Naam, vizuri sana. Hujambo popote ulipo mwana spoti, karibu tudodose dodose viwanjani. Mimi ni Art I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye sasa amesisitiza kujitolea kwa serikali ya Kenya kuhakikisha mashindano ya mbio za magari ya WRC Safari Rally Kenya yanasalia katika kalenda ya kimataifa. Gachagua aliyasema hayo wakati alipoanzisha rasmi mbio za mwaka huu za WRC Safari Rally Kenya katika uwanja wa Uhuru Park hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo yanaadhimisha miaka 70 tangu kuzinduliwa humu nchini.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alitaja idadi kubwa ya madereva wanawake wanaoshiriki katika makala ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari Rally Kenya, wakiwemo wale wanaofadhiliwa na mpango wa Talanta Hela.
I welcome you to Kenya, the home one of the world's fastest, toughest but electrifying sports. That is why today the government remains the principal sponsor of WRC Safari Rally, which we celebrate as a rich Kenyan heritage.
Naibu Rais alibainisha kuwa serikali itaendelea kufadhili mashindano hayo ili kuhakikisha yanasalia katika ratiba ya kimataifa ya mbio za magari. Aliwapongeza chipukizi Hamza Anwar, Makre Kimathi na Jeremia Wahome ambao wameendelea kuandikisha matokeo bora katika mashindano mbalimbali ya mbio za magari.
The WRC Safari Rally continues to be an important marketer of Kenyans' various tourist and cultural attractions. This is contributing immensely to about 6 billion pumped into the Kenyan economy annually through the rally's ecosystems.
His Excellency flagging off 70th anniversary.
Dereva mashuhuri Carl Flash Tundo na Tim Jessop wakiendesha gari aina Skoda Fabia walikuwa wa kwanza kuondoka jukwani, wakifuatiwa na bingwa mtetezi wa mbio za KNRC Karan Patel na Tausif Khan, Makre Kimathi na Mwangi Kioni, na kisha Diego Dominguez wa Paraguay, Hamza Anwar na Adnan Dina.
Government is sponsoring 5 all-women crews to participate in this rally as part of this celebration. His Excellency the President took the opportunity of flagging off the 70th anniversary celebrations to launch the first ever rallying school in Kenya.
Kenya Broadcasting Corporation is the rights holder of WRC Safari Rally Kenya, and we invite Kenyans to be glued on their TV to watch the rally as we bring the 70th anniversary of rally in Kenya.
But they've got that trunking in the Toyota.
Baada ya kushiriki katika awamu maalum ya kwanza uwanjani Kasarani, magari yataelekea Loldia 1, Kendong 1 na Geothermal 1 kesho.
To Loubet at the first bit time. Slightly.